Mwanamke wa Shoka 2021.
Asante sana Maua Sama na timu nzima ya wanawake wa shoka. Mmefanya jambo limeonekana na jambo lenu ni kubwa sana. Na kwa sababu wote mna burudani na mko kwa ajili ya kuburudika, you just guys have to enjoy. Na sasa ni wakati ambapo tunamleta msemaji wetu mwingine, Pastor Rose Shaboka.
Wamama, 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 wamama wa Tanzania, nataka mnisikilize. Kitenge umenunua hujanunua? Kiingilio umelipa hujalipa? Kigelegele ni cha kwako ama umeazima? Mwili ni wa kwako au wa jirani? Sasa nataka nisikie hicho kigelegele na hayo makofi, kwa sababu wewe ni mwanamke mwenye nguvu. Piga kelele, sema fire!
Sasa waoneshe.
Nataka uwaonyeshe. Nasema nataka uwaonyeshe. Mwambie jirani yako, kama hunipendi hainihusu. Kama hunifurahii hainihusu. Mwambie jirani yako, nimelipa kiingilio mwenyewe. Nimenunua sare mwenyewe. Kwa fundi Juma nilienda mwenyewe. Na mimi ni mwanamke wa shoka. Piga kelele, sema fire. Sema fire. Alafu rudi kwenye kiti chako ukitembea kama mwanamke wa shoka, kama mwanamke anayejielewa yeye ni nani, kama mwanamke anayejua alikotokea na anakoenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Kristo. Wangapi wamefurahi kuwepo leo? Wangapi ni mara ya kwanza tunakutana? Wangapi tulishakutana tena? Hebu mgeukie jirani yako mwambie sasa, hebu msikilize pasta kwa makini kwa dakika chache. Mwambie jirani yako, hata watu wasioenda kanisani wakisikia habari za Mungu wanaheshimu. Kwa hiyo kwa dakika chache ambazo nitaenda kuzungumza na wewe, basi niombe sikio lako, niombe akili yako, niombe macho yako. Na ndugu yangu Cassandra amesema pale kwamba tunaweza kwenda kule kwake tukapata vile vya kutengeneza hips. Cassandra, nafikiri na mimi nitakuja shoga yangu. Maana nani asiyetaka kupendeza? Nani asiyetaka kuwa na shepu jamani? Wengine hatujaumbwa nazo lakini tunaweza kuzitengeneza na sio dhambi. Haleluya. Kwa majina naitwa Pastor Rose Shaboka. Ninashukuru sana uongozi wa EFM na Dina Marios na Dida kwa kuandaa event hii na kuona kwamba ninafaa kuja kuzungumza na wanawake siku ya leo. Kwangu it is a great privilege. Ninawashukuru sana waandaaji na wanawake wote ambao mmefika siku ya leo. Kama nilivyosema, ninaitwa Pastor Rose. Mimi ni mchungaji na ni mke wa mchungaji. Lakini pia kitaaluma mimi ni mchumi. Nilipata degree yangu ya kwanza ya uchumi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na ni mama wa watoto watano. Mwambie jirani yako umesikia? Mwambie pastor na watoto watano. Niliwazaa saa ngapi haikuhusu. Mwambie jirani yako it is none of your business. Na ninamshukuru Mungu sana. Mimi na mume wangu Mungu ametubariki, tuna vijana wa kiume wanne na kasichana kamoja.
Na ninamwamini Mungu kwamba siku moja kasichana kangu na kenyewe katakuja kwenye kitchen party gala. Haleluya. Na mume wangu ananitazama sasa hivi online, anaitwa Pastor Nick Shaboka, the only boyfriend I've ever had, the only fiancé, the only husband, the backbone of my life, the only tomato in my rice, the only sugar in my tea, the lipstick on my lips, na mengine na mengine na mengine. Mwambie jirani yako, shoga yangu, kama hujui kusifia mume wako, subiri watakusaidia. Alafu unajua kule kwenye mpira, wale ambao watu tunatazama mpira, ukiwa unaangalia mpira, Dr. Esther, kama umewahi kuangalia mpira, ukiwa unaangalia mpira utaona kule nje kwenye uwanja ule wa mpira kuna kamtu kanafanya fanya hivi, kama kanafanya mazoezi hivi, kanarukaruka kanafanya mazoezi. Manake kale kamtu kanajiandaa, kama kuna mtu ndani ya uwanja akifanya mchezo kenyewe kanaingizwa kanachukua nafasi. Kwa hiyo nataka tu nikwambie mwanamke unayenisikiliza hapa, kuna kamtu huko nje kanafanya mazoezi. Ukikaa kizembe utashangaa unapiga simu na unaambiwa namba unayopiga iko bize, tayari wenzako wameshamchukua na wameshamwahi. Mwambie jirani yako acha kushoia, changamka, changamka, changamka. Kuna viwatu nje ya ulingo vinafanya mazoezi, vinajiandaa, vinataka kuchukua nafasi yako usipokaa sawa sawa. Tunaelewana? Sasa leo nataka nizungumze na wewe kwa kifupi kabisa jambo ambalo litakutia moyo kama mwanamke na litakufundisha kama mwanamke. Najua eventi hii imeanza asubuhi na tumeshasikia mambo mengi mazuri ya kutusaidia. Lakini sasa naomba nizungumze na wewe kama mchungaji, kama mwanamke, kama mama na kama mke. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini sana ili upate kitu cha kukusaidia na kitu cha kusaidia maisha yako. Kabla sijaenda mbali sana, labda niseme kwamba a woman by herself is a powerful creature. Mwanamke ni kiumbe chenye nguvu sana kama kikijua uwezo ambao Mungu ameuweka ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mmoja anayejitambua anaweza kugeuza mambo na akafanya mambo ambayo hakuna mtu alikuwa anatarajia. Na jioni ya leo nataka nikusaidie uweze kujua nguvu iliyoko ndani yako kama mwanamke. Nitazungumza na wewe kwa kifupi sana, lakini naamini baada ya kuzungumza na wewe utajielewa na utajua nguvu unayotembea nayo. Nimesema mwanamke mmoja tu anaweza kufanya mambo ya ajabu kama akijielewa na akasimama kwenye nafasi yake inavyopasa. Ukisoma, kwa sababu mimi ni mchungaji, sina kitu kingine ninachojua zaidi ya Biblia, na ninaamini ya kwamba wote tunaabudu Mungu huyo huyo. Kwa hiyo kama wenzetu wanasoma msahafu ni sawa, na sisi tunasoma Biblia pia ni sawa. Sasa nitazungumza na wewe kwa habari ya mwanamke mmoja ambaye nimemuona kwenye Biblia na nitamtumia as our study case for today. Huyu mwanamke anapatikana kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Biblia inasema mke wa mmoja wa manabii akamlilia Elisha, akamwambia, mtumishi wako mume wangu amekufa, Nawe unajua alikuwa mcha Mungu, lakini sasa yule anayemdai anakuja kuchukua wanangu wawili. Huyu ni mama ambaye alikuwa na mume, alikuwa ameolewa kama mimi na wewe wale ambao tumeolewa. Na Biblia inasema huyu baba kabla hajafa akachukua mkopo, akaenda akakopa. Kwa hiyo swala la kuchukua mikopo halijaanza leo. Tangu enzi za Biblia watu walikuwa wanakopa. Huyu baba akaenda akachukua mkopo, na alipochukua mkopo, dada Vida, akatakiwa kuweka dhamana. Na dhamana aliyoiweka haikuwa gari, haikuwa nyumba, haikuwa kiwanja, inawezekana hawakuwa navyo. Akachukua watoto wake wa kuzaa. Nataka unisikilize kwa makini mama uliyeko mahali hapa. Huyo baba akachukua watoto, akawaweka watoto wake bond, akawaweka watoto wake kama dhamana ya mkopo. Na wote tunajua kile unachokiweka dhamana. Mimi nimesoma uchumi na nimewahi kufanya kazi benki. Kile unachokiweka kama collateral, kile unachokiweka kama dhamana, ukishindwa kulipa mkopo wanakichukua. Sasa huyu baba ameweka watoto wake kama collateral, halafu akafa kabla hajalipa mkopo. Sasa amekufa, mkopo haujalipwa, wale waliokuwa wanadai wamekuja wanataka kuchukua watoto. Kuna maamuzi ambayo unaweza ukayafanya leo kama mzazi, unaweza ukayafanya leo kama mama. They will not just affect you, they will affect your children. Wakati huyu baba anakopa, inawezekana alikuwa anakopa kwa ajili ya school fees, inawezekana alikuwa anakopa kwa ajili ya jambo ambalo ni genuine, lakini hakutakiwa kuweka watoto kama collateral. Sasa amekufa na hajalipa mkopo, wale wanaodai Majembe Auction Mart wamekuja wanataka kuchukua watoto. Na wakati ule ulikuwa ukiweka watoto bond ukashindwa kulipa mkopo, wakija kuchukua watoto wako wanawafanya watumwa. Kwa hiyo watoto wanatumika bila kulipwa mshahara. Kule kutumika kwao bila kulipa mshahara ndio wanalipa lile deni la mkopo. Wakina mama mnanisikia? Sasa huyu baba amekufa, hajalipa mkopo, wale Majembe Auction Mart wamekuja wanataka kuchukua watoto. Biblia inasema huyu mama akaenda kwa nabii, akaenda kwa mtumishi wa Mungu. Mambo yamekuwa magumu, uchumi umekuwa mgumu, mama hana hela ya kulipa mikopo, mama hana hela ya kurudisha mikopo ya kwenye kikoba, mama hana hela ya kurudisha mikopo ya benki, baba amekufa, watoto hawaendi shule. Biblia inasema huyu mama alipoona mambo yamekuwa magumu, akakimbia kwa nabii anaitwa Elisha. Akamwambia Elisha, wale watu ambao wanamdai mume wangu wamekuja wanataka kuchukua watoto. Biblia inasema Elisha akamjibu, nitawezaje kukusaidia? Niambie una nini nyumbani mwako? Akasema, mtumishi wako hana kitu chochote. Huyu mama anamjibu nabii, anamwambia sina kitu chochote. Kumbuka ameenda kwa nabii, nabii anamwakilisha Mungu. Na nabii kabla ya kumsaidia anamuuliza una nini? Manake Mungu anamuuliza una nini?
Hili swali ambalo Mungu anauliza una nini, Mungu alianza kuliuliza kwa Musa. Mungu akamuuliza Musa, ninataka kukutumia lakini una nini? Ninataka kukubariki mwanamke, lakini una nini? God is not going to bless you beyond what you have. Mungu anataka atumie kidogo ulichonacho. Akibariki kizae matunda makubwa. Huyo mwanamke akasema sina kitu. God does not work with people who don't have anything. Na hakuna mtu ambaye hana kitu. Unacho lakini hujui kama kina thamani. Nabii akamuuliza una nini? Huyo mama akasema sina kitu ila nina chupa ndogo ya mafuta. Nilitegemea akisema sina kitu aishie hapo. Anasema sina kitu lakini nina chupa ndogo ya mafuta. Elisha akamwambia nenda jifungie ndani, kaazime vyombo kwa majirani zako, jifungie ndani, halafu yale mafuta kidogo ulionayo anza kumimina kwenye vyombo ulivyoomba kwa majirani. Yule mama akarudi nyumbani akaanza kumimina yale mafuta, na kwa kadiri alivyokuwa anamimina mafuta yakawa yanaongezeka, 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 yanaongezeka. Mwisho wa siku akapata mafuta mengi kwenye vyombo vingi. Akarudi kwa nabii, akaenda akamuuliza, nimeshapata mafuta, nimeshapata muujiza, sasa nifanye nini? Nabii akamwambia nenda kayauze, ulipe madeni, na pesa itakayobaki utumie na watoto wako. Mwambie jirani yako dawa ya deni ni kulipa. Hata nabii alimwambia huyu mama kauze, pata pesa, lipa madeni, itakayobaki tumia na watoto. Nabii hakumwambia nitakuombea madeni yapotee kimiujiza. Hakuna. Dawa ya deni ni kufanya nini? Ukiwa na madeni usitafute maombi. Ukiwa na madeni tafuta hela, lipa madeni ya watu. Kina mama mnanisikia? Mimi ni mchungaji ambaye I like to talk common sense. Nabii anamwambia mafuta hayo umeshapata, nenda kayauze, ulipe madeni ya watu, alafu pesa itakayobaki tumia wewe na watoto wako. Nabii hamwambii nitakuombea wanaokudai wasahau wasije kukudai tena. Kuna watu mkiwa na madeni mnatutafuta. Hata mimi nina message pale nyingi, pastor niombee madeni mengi. Mimi nawaambiaga I don't waste my time to pray for nonsense. Tafuta hela, lipa madeni ya watu. Sipotezi nguvu zangu na muda wangu kuombea vitu ambavyo najua Mungu hatajibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa huyu mwanamke mume amekufa, amemwacha na watoto, amemwacha kwenye madeni. Lakini huyu mwanamke aliamua kujitambua, akaamua kusimama kwenye nafasi yake na akaweza kuukimbiza umaskini na madeni aliyokuwa ameachiwa na mumewe. Mama, nataka nikuambie, hata kama mambo ni magumu kiasi gani, ukiamua kusimama na ukaamua kujitambua, utaweza kufanya mambo ambayo yamewashinda wanaume. Huyu baba deni lilimshinda mpaka akafa. Inawezekana alikufa kwa stress ya madeni. Lakini mama anayejitambua na anayejielewa, alipoingia hapo katikati akaamua kusimama kwenye nafasi yake, aliweza kulipa lile deni na akaweza kufukuza umaskini, na hatuambii kama hii familia iliendelea kukaa kwenye madeni tena. Mwambie jirani yako, you are powerful. Kwa mume alikufa akamwachia madeni ambayo dhamana au collateral ilikuwa ni watoto. Na nimekuambia kuna wazazi wanafanya mambo ambayo yanakuja kuleta athari kubwa sana kwa watoto.
Kwa hiyo wewe kama mama, chunga sana maamuzi unayofanya leo, kwa sababu it is not just about you, it is about your children as well. Hallelujah. Unapochagua wewe kama mwanamke, una nafasi au una opportunity ya kuchagua mume atakaye kuoa, lakini watoto wako hawawezi kujichagulia baba. Watoto wako hawawezi kuchagua baba. Yule ambaye wewe unamchagua kama mume ndiye anakuwa baba wa watoto wako, iwe wanapenda au hawapendi. Kwa hiyo wale ambao hamjaolewa, usichague mwanaume kwa sababu ana six pack. Six pack haziliwagi. Hatutakula six pack. Hautalipa school fees na six pack. Huyo mwanaume hata kama ana six pack, hautaenda shuleni kwa watoto. Jana mume wangu ameenda kulipa ada za watoto wangu, wanafungua shule Jumatatu. Hakwenda shuleni kwa watoto. Mume wangu mimi ana six pack. Lakini shoga yangu six pack hazilipi ada. Kinacholipa ada ni pesa, na pesa inatafutwa. Hakwenda, watoto wangu mimi wanasoma Makini schools. Hakwenda pale Makini, akaenda akafunua kifua chake akawaonyesha six pack zake, wakampa risiti. Kwa hiyo wewe ambaye hujaolewa, unapochagua mume wa kukuoa, ukumbuke kwamba wewe unaweza kuchagua mume, lakini watoto wako hawawezi kuchagua baba. Kwa hiyo huyo unayemchagua kama mume ndiye atakuwa baba wa watoto wako, iwe wanapenda au hawapendi. Kwa hiyo chagua kwa makini. Chagua ukifikiria watoto, chagua ukifikiria uzao. Baba yule akafa, akaacha familia kwenye madeni. Sasa huyu mama amejikuta kwenye situation ambayo ameachwa kwenye madeni. Wale majembe auction mart wamekuja kuchukua watoto. Huyu mama akafanya kitu ambacho nataka wanawake wote tujifunze. Huyu mama alipojikuta kwenye hiyo situation, Biblia inasema alienda kwa nabii. Alienda kutafuta msaada wa kimungu. Alipojikuta mambo yamegoma, mambo yamekuwa magumu, hakwenda kwa waganga wa kienyeji. Hakutafuta mzinga wa konyagi. Hakwenda Instagram akaanza kuposti picha za uchi anatafuta madanga. Biblia inasema huyu mama alikimbia kwa nabii. Nabii anamwakilisha Mungu. Kila mtu kwa dini yake anamwamini Mungu. Mambo yanapogoma, wewe kama mama jifunze kutafuta msaada wa Mungu kwanza. Na Mungu hautamuona akishuka hivi kutoka mbinguni. Mungu anatumia watu. Tafuta msaada wa kimungu. Mambo yanapogoma, mambo yanapokuwa magumu, usitafute mzinga wa konyagi. Usikimbilie Instagram kumwaga frustration zako Instagram. Kuna wamama akiumia, mume amemtukana, mume amelala nje, ndio anapost status. Wanaume wote ni mbwa. Kila mtu anajua kwamba huyu leo kwake hakuko salama. Mambo yanapokuwa magumu, tujifunze kwa mama huyu. Alikimbia kwa nabii, akaenda kuuliza nifanye nini? Nabii anamwakilisha Mungu. Nabii anaweza kuwa shehe wako, anaweza kuwa mchungaji wako, anaweza kuwa padri wako, anaweza kuwa kiongozi wako wa kiroho. Mambo yanapokuwa magumu, tafuta msaada wa kimungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mwenye akili, mambo ya kigoma hashiki mzinga wa konyagi. Anashika Biblia, anashika msahafu. Mwanamke mwenye akili, mambo ya kigoma haendi barabarani kujiuza, anaenda kwenye mfungo siku 3, siku 7 akitafuta uso wa Bwana. Mwanamke mwenye akili, mambo ya kigoma hatafuti Serengeti Boy.
Hatafuti mwanaume mwingine kwa sababu mume wake anamzingua. Sikiliza, tafuta kwenye Biblia, kuna yule mama alikuwa ameolewa na wanaume watano, akakutana na Yesu kisimani. Yesu akamwambia hata huyo uliye naye sio wa kwako. Manake ni kwamba hakuna mwanaume utakayekutana naye ambaye hana issues. Huyu mama alikuwa na mwanaume wa kwanza, akaona mlevi, akaachana naye. Akakutana na wa pili, akaona huyo anataka kinyume na maumbile, akaachana naye. Akakutana na watatu na wanne na watano. By the time anakutana na Yesu alikuwa yuko na mwanaume wa sita. Manake ni kwamba hakuna mwanaume asiyekuwa na matatizo, hayupo. Hata wa kwangu ni mchungaji, lakini na yeye ana ya kwake. Wanasema ni afadhali shetani unayemjua kuliko malaika usiyemjua. Huyo shetani wako tayari unamjua, makucha yake yana urefu gani, unayajua, you can manage it, kuliko malaika anayekuja na mabawa ambao hujui yako mgongoni au yako tumboni. Manage your husband. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mradi hakupigi, hakutishii uhai, hayo mengine yote tuvumilie. Bwana asifiwe. Sikwambii uvumilie vipigo, sikwambii uvumilie unyanyasaji, lakini mambo mengine yote madogo madogo kama tunaweza kuvumilia tuvumilie, kwa sababu hakuna mwanaume utakayekutana naye ambaye hana matatizo, hayupo. Kama vile ambavyo na wewe pia una matatizo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sirudii Joyce Kiria, sirudii. Bwana asifiwe. Joyce Kiria, nataka nirudie. Mimi ninachosema ni kwamba sikubaliani na unyanyasaji wa kijinsia. Sikubaliani na kupigana ndani ya ndoa. Sikubaliani na kunyanyasana ndani ya ndoa. Lakini pia si support kuachana achana. Ni kitu ambacho hata Mungu hakipendi. Ni kitu kinachoaffect watoto wako. Kwa hiyo kama tunaweza kuvumiliana, tuvumiliane. Hakuna mwanaume utakayekutana naye ambaye ni malaika, hayupo, hayupo. Hata tukimuombea, achana na kuwekeana mikono, tukamwekea na miguu, hayupo ambaye ni malaika. Bwana asifiwe. Nimalizie. Nabii akamwambia huyu mama, nenda, una nini nyumbani kwako? Mama akasema sina kitu isipokuwa chupa ya mafuta. Nabii akamwambia hiyo hiyo chupa ya mafuta hiyo hiyo itakusaidia kulipa madeni. Unaweza ukawa unaiona ni chupa ndogo, unaweza ukawa unaiona ni chupa isiyokuwa na thamani, unaweza ukawa unaona kupika keki, kupika maandazi ni jambo dogo, ni kitu kisichokuwa na thamani, lakini ukikiwekea bidii, ukaweka moyo wako, hiyo ni chupa yako ya mafuta. Itakusaidia kulipa madeni, itakusaidia kusomesha watoto, itakujengea majumba, itakujengea magorofa. Wakati wewe unagombana na baby daddy ustawi wa jamii, wenzako wanaenda Guangzhou, wanarudi na mizigo ya biashara. Tumia chupa yako ya mafuta. Chupa yako ya mafuta inaweza ikawa ni biashara yako ya chapati. Mungu akubariki, Mungu awabariki, Mungu awabariki, asante sana. Chupa yako ya mafuta ni ule uwezo au kile kitu kidogo ulicho nacho. Hicho hicho Mungu anaweza akakitumia. Mwambie jirani yako usidharau ulicho nacho. Hiyo ni chupa yako ya mafuta. Huyu mama nabii anamwambia chukua chupa yako ya mafuta, nenda kaazime vyombo kwa majirani. Hayo mafuta yakamultiply. Mama akaanza kufanya biashara, akalipa madeni, akasomesha watoto, na umaskini ukakimbia ndani ya nyumba. Mama anageuza. Mungu akubariki. Nimekusikia unasema habari za UTT, na mimi nakuja kuweka chupa yangu ya mafuta, nakuja kuwekeza kwenye UTT. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Chochote ambacho unaweza kufanya Ni chupa yako ya mafuta. Nimalizie kwa kusema, nabii anamwambia huyu mama, nenda kaombe vyombo kwa majirani. Maana yake ni kwamba alikuwa anamwambia huyu mama, wewe una mafuta lakini huna vyombo vya kuweka. Maana yake ni kwamba Mungu hakupi kila kitu. Akikupa wewe mafuta, ataweka vyombo kwa mtu mwingine. Akikupa kipawa, atawapa kina Dina Marios platform. Ili uweze kupata vyombo, lazima ujifunze ujirani mwema. Huyu mama ilibidi aende akaazime vyombo kwa majirani. Usipojifunza kuhusiana na watu, usipojifunza kukaa vizuri na watu, kuna vitu wanavyo hutaweza kuvipata. Huyu mama alikuwa ana mafuta lakini hana vyombo vya kuweka mafuta. Nabii akamwambia nenda kwa majirani kaazime vyombo. Maana yake ni kwamba wewe kama mwanamke, Mungu hatakupa kila kitu.
Yeah.
Atakupa mafuta, vyombo atawapa watu wengine. Kwa uwezo wako wa kurelate vizuri na watu wengine, uwezo wako wa kuwa na ujirani mwema na watu wengine utakusaidia upate vitu ambavyo wenzako wanavyo na wewe huna. Hayo maandazi ukiyapika, Mungu akubariki. Hayo maandazi ukiyapika utayala mwenyewe, shoga yangu. Ukileta hizo chupi kutoka China utazivaa mwenyewe, utazimaliza?
Huwezi.
Si lazima ujifunze ujirani mwema, lazima ujifunze kupendana na watu, lazima ujifunze kusaidiana na watu, ili hao watu wageuke wawe wateja, waje wanunue vitu vyako. Mwambie jirani yako jifunze ujirani mwema. Mungu akubariki. Mwambie jirani yako jifunze ujirani mwema. Sasa huyo mama Dina, namalizia. Nabii akamwambia umeshapata mafuta, vyombo vyako vimejaa, nenda kauze. Ukishaviuza lipa madeni, alafu kitakachobaki tumia na watoto wako. Muulize jirani yako, wewe ukipata unatumiaga na nani? Ukipata unatumia na nani? Mungu akubariki. Ukipata unatumia na nani? Nabii anamwambia ukishalipa madeni, kinachobaki tumia na watoto wako. Mungu anakubariki wewe mama, sio kwa ajili yako na mashoga zako. Mungu anakubariki kwa ajili yako na watoto wako. Watoto wako na familia yako wanatakiwa kuwa watu wa kwanza kupata faida kutokana na zile baraka Mungu alizokupa. Wewe umebarikiwa, unanunua wigi ya 900,000, mtoto wako hana school fees. Unasubiri baba yake aje alipe school fees wakati wewe unayo. Wakati wenzako wanaenda China kununua mizigo, wewe unaenda ustawi wa jamii kugombana na mtu mwenye meno 32 ambaye wakati anapanda mbegu alikuwa anajua anachofanya. Tuache maisha ya lawama. Tumekalia kulaumu, amenitia mimba akaniacha. Sikiliza, hakukutia mimba, alikupa mtoto, na huyo mtoto ndio amekufanya unaitwa mama. Acha maisha ya lawama, beba wajibu wako, wajibika. Kila siku tuna kazi ya kulalamika, amenipa mimba akaniacha. Kuanzia leo usiseme amenipa mimba akaniacha. Sema amenipa mtoto aliyenifanya nikawa mama, aliyenipa heshima ya kuitwa mama. Alafu simama, pambana, watoto wako wasome, watoto wako wavae vizuri, watoto wako wale vizuri, watoto wako waende shule nzuri. Kesho na kesho kutwa huyo mtoto akifanikiwa, wewe utakuwa wa kwanza kula faida. Mwambie jirani yako amka. Mwambie jirani yako amka. Mwambie amka. Mwambie amka. Mwambie inuka. Ni wakati wetu. Ni wakati wetu. Mwanamke sasa hivi ni rais wa Tanzania. Mwanamke sasa hivi ni rais wa Kosovo. Mwanamke sasa hivi ni makamu wa rais wa Marekani. Nasema mwanamke anayenisikiliza hapa leo, Utafanya mambo makubwa, utafanya mambo makubwa ambayo haukutarajia kama utaamua kujielewa na kujitambua na kusimama kwenye nafasi yako. Wanawake oye! Hebu simama kwenye kiti chako, simama, simama, simama. Simama. Nataka wanawake wote ambao wameamua kuanzia leo tutajitambua, hatutanungunika, hatutalalamika, tutauza mafuta. Biashara zetu ndio chupa zetu za mafuta, tutauza na watoto wetu watasoma kwa jina la Nisikie vigelegele, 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 vigelegele.
Sasa waoneshe.